Timotheo wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10 na Biblia inasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambao wengine wamesukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Bwana asifiwe sana. Akaota nywele kama za tai, akawa na makucha kama mnyama.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani akakatwa. Mfalme akaishi porini, akaanza kula majani kama ng'ombe. Aliyekuwa kwenye jumba la kifalme, aliyekuwa anapigiwa makofi, aliyekuwa anapigiwa saluti, alipojiinua tu akatupwa porini.
Ndio.
Kuna watu wako porini hapa wanakula majani, wametupwa.
Ndio mama.
Roho ya kiburi cha uzima. Roho hii ni hatari kuliko kansa ini. Bwana asifiwe.
Amina.
Mfalme akashangaa, yuko porini anakula majani, amekatwa.
Yes.
Akasema, mimi ni mfalme, hii ni jumba langu, hii ni fahari yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili akafundishwa kwamba akumbuke jambo kwamba ni mfalme, lakini aliye juu ndiye anayetawala hata duniani. Bwana asifiwe sana.
Yesu Kristo.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, Lord.